Naitwa Elias Masota na tokea Musoma. Mimi nimeanza kupata tatizo la macho toka mwezi wa 4, macho yote mawili yakaziba kuona. Kwa hiyo ndio nilipata taarifa ya huduma ya ili shirika la Bilal Islamic, ndipo nikaja huku Mwanza ili nipate huduma. Baada ya kufanyiwa huduma jana, leo kwa kweli nashuhudia kwamba ninaona vitu ambavyo nilikuwa sivioni, ninaona, na kwa kweli na uwezo wa kuona kabisa macho yote mawili, japokuwa nimefanyiwa operation ya jicho moja, lakini sasa hivi ninaona. Kuna haja ya serikali kuwekeza au kushirikiana na haya mashirika ili kuweza kuwafikia watu wengi ambao wana matatizo kama haya mimi niliyokuwa nayo. Mimi nilipokuja hapa nilikuwa najua kwamba tatizo labda ni mimi mwenyewe, na ili tatizo nilipolipata kuna imani nyingi za kishirikina ziliingia, lakini nilipopata hii taarifa nikaamua tu ngoja nifanyeje, ngoja niende nipate hii huduma. Maana ilifika sehemu nikaaminishwa kwamba ukienda kufanyia operation macho yako hayataona kabisa na utakuwa kipofu. Lakini leo nataka kuwaondoa wasiwasi wale ambao wanazana zile potofu za ushirikina kwamba wasifikiri, waondoe hiyo zana kwamba hili jambo linawezekana.
Kwa jina naitwa Grace Elemani Mjula. Nilikuwa na tatizo la macho kutoona kabisa ndani ya miaka 3, lakini namshukuru Mungu, baada ya huduma hii kwa sasa ninaona, ninatambua. Sasa nawakaribisha wenzangu wenye changamoto kama ya kwangu niliyokuwa naye, wanaposikia matangazo kama haya, wanapoisikia huduma kama hii, wasogee, wasikate tamaa.
Pengine hali yako ya kutokuona kwa muda wa miaka 3 ilikupelekea pengine kukata tamaa na kuhisi kwamba hautaona tena?
Nilikata tamaa nikijua kabisa sintaona tena, lakini kwa uwezo wa Mungu sasa hivi ninaona. Serikali iweze kuchangia tu msaada kama huu uliojitokeza kwenye shirika kama hili.
Mimi naitwa Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela. Kwanza tunawashukuru Bilal Muslim Mission Foundation na taasisi wenza zinazoshirikiana ikiwepo na taasisi ya mama yetu Angeline Mabula inayotoa huduma katika jamii. Leo hii hapa katika shule ya sekondari hii ya Buswelu hapa tumepata madaktari kutoka kwenye taasisi hizi, na hizi taasisi ziko nyingi zimeshirikiana pamoja. Madaktari hawa wamekuja kwa kusudio la tatizo la macho. Mpaka leo tayari wameattend, wamewahudumia watu 3,000 na kama 100 hivi, lakini mpaka tunapozungumza tayari hao wagonjwa wa macho 91 wamefanyiwa operation mpaka jana, lakini tutawapa updates ya wakimaliza hii program, manake inaishia leo, ilikuwa ya siku 3, inaishia leo, kuhakikisha wana Ilemela na watu wanaoishi maeneo karibu ya Ilemela, kwa sababu wapo wa wilaya za jirani wamekuja kwenye kliniki hii. Na jambo hili limeunganishwa, ukiacha Bilal Muslim Mission Foundation, mwenyeji wake ni aliyekuwa mheshimiwa mbunge wetu Mneki Angeline Mabula, amewaunganisha kupata huduma hii. Kwa hiyo tunamshukuru Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kuwezesha mazingira rafiki ya kufanyika jambo hili na taasisi kufanya kazi. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mneki wetu Angeline Mabula kwa kuunganisha jambo hili la watu wa Ilemela kupata matibabu. Hii taasisi inazunguka Tanzania mzima na yeye ndo aliyo coordinate kuwaleta hapa. Sisi kama serikali tumefacilitate magari, tumefacilitate hospitali ambazo zinafanyiwa operation, na zipo shuhuda mbalimbali, watu waliokuwa waoni kwa miaka 7, 5 wamepata matibabu, wamefanyiwa operation. Maana chumba cha kwanza unapata registration, unaangaliwa tatizo lako, hali yako. Kama wakupewa dawa utapewa dawa. Lakini pia wanatoa miwani hapa, na huduma hizi zote ni bure. Zinatolewa miwani na dawa hapo, na naamini mpaka sasa zaidi ya miwani 2000 zimetolewa bure na hii taasisi, na madawa mengi yametolewa. Lakini sisi kama wilaya ya Ilemela tumeona uhitaji mkubwa wa matibabu. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga ili tutengeneze kambi ya matibabu itakayofanyika mwaka huu, hata ya wiki moja, na sio magonjwa moja tu. Hapa tuna specific kwenye macho. Sasa tutaweka kambi ambayo inahusisha magonjwa yote, ndio mpango wetu.
Na sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na taasisi mbalimbali za kitabibu, hospitali tulizonazo katika mkoa wetu za serikali na private, lakini na taasisi ambazo ziko nje ya mkoa, ili jambo leo kama hawataisha watu wote, kila mtu ameona hapa leo kuna watu zaidi ya 2000 na program leo mwisho saa 7, lakini tumeongea nao waweke mpaka saa 10. Ikitokea wamebaki, ni lazima kama serikali tutafuta way forward, lakini kama serikali pia tumekubaliana kuwarudisha tena hao. Wanakwenda wanayo ratiba ya kitaifa, kwa sababu hii taasisi inahudumia Tanzania mzima. Watakwenda kwenye hayo maeneo, lakini tumekubaliana hata mwanzoni mwakani mwa miezi ya kwanza kwanza, ili waweze kuja kutusaidia kutoa na kuendeleza matibabu haya.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa zoezi hili kuweza kufanikiwa. Zoezi hili kutoka kwa ndugu zetu taasisi ya Bilal Muslim Agency, ambao kwa kweli tuliwaomba kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya miezi 4 toka nilianza kuomba huduma hii, hasa baada ya kuona huduma hii inafanyika katika mikoa mbalimbali. Hapa Mwanza walishawahi kufanya zamani sana, miaka ya nyuma. Kipindi hicho mimi sikuwa katika nafasi ya uongozi na sikuweza kujua kwamba walianzaanzaje, lakini baada ya kuona kazi hizi wanazifanya katika mikoa mingine, nikafanya mawasiliano nao, wakaniweka kwenye ratiba yao. Watu wengi wana changamoto hiyo, lakini wanakosa pengine mahali sahihi pa kwenda kupata. Wanafikiria wanapokwenda kwenye hospitali zetu hizi gharama zinakuwa ni kubwa, na mtu kweli ana changamoto hiyo, na muda wakati mwingine wanatumia muda mrefu kwa sababu wagonjwa wanakuwa ni wengi, wataalamu ni wachache. Lakini unapopata huduma kama hii, hao wamekuja zaidi ya 40, wako kama 48 ambao wamekuja kutoa huduma. Kwa hiyo ukikuta unapata watu wengi kwa mara moja na huduma inakuwa ni nzuri kidogo, pia inasaidia jamii zetu. Kwa hiyo nadhani huduma yao ni nzuri na inakubalika, na kwa hapa kwetu imepokeleka vizuri. Kwa takwimu tu ambazo niko za haraka haraka, siku ya tarehe 8 wameona watu zaidi ya 1000 na nadhani kwenye 1020 hivi wameona siku ya kwanza. Jana wameona watu 1600 na waliopata operation mpaka sasa ni 109. Maana juzi walikuwa 49, jana walikuwa 60. Na leo kuna wengine wameenda kwa sababu bado wanaondoka, hatujapata takwimu sahihi, lakini kuna watu zaidi ya 20 wameshakwenda kwa ajili ya huduma ya upasuaji leo. Mimi kupitia taasisi yangu ya The Angeline Foundation tutaendelea kufanya kazi nao na tutaendelea kuangalia na magonjwa mengine. Hatutaishia macho tu, tutajaribu kuangalia watoa huduma wengine ambao wanaweza kufikia watu wengi, kwa sababu kuna kliniki pia za moyo zinafanyika, kuna magonjwa ya ngozi yanafanyika, kuna kizazi, shingo ya uzazi, yani yako mengi ambao wakati mwingine wanafanya kliniki za namna hii. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kufanya mawasiliano nao tuweze kuona tutawezaje kutoa huduma kama hii kwa Watanzania.